Habari, karibu sana. Hii ni SHAYIA TV. Leo tena panapo majaliwa tumekutana tena katika kupeana elimu mbalimbali. Hebu tuende pamoja ili uweze kujua hiki kitu ambacho nimekuandalia leo. Leo tunataka tutatue tatizo la simu kuganda na kupata moto. Kuna muda simu huwa zinagandaganda, haswa haswa simu za Infinix na simu za Tecno. Mara nyingi huwa zinaganda na kupata moto, unaona. Lakini tatizo hilo huwa linajitokeza ikiwa mtumiaji wa simu hajui matumizi vizuri. Kama unajua kuitumia simu vizuri, simu haiwezi ikapata moto wala kugandaganda, na tatizo hilo unaweza ukalitatua haraka, wala tatizo hilo halitajirudia kamwe. Ukifanya kama jinsi nitakavyokuelekeza hapa, matatizo haya hayatajirudia. Sio kuanza tu kulaumu simu za Infinix mbaya, mbovu, simu za Tecno ni mbovu, zinagandaganda na kupata moto. Kumbe ni wewe hujui kuitumia hiyo simu tu. Kwa ujumla mimi nasema simu yeyote ile ikipata mtu ambaye anaitumia vizuri itafanya kazi vizuri, ila simu hata kama iwe nzuri kiasi gani, ikipata mtu ambaye hajui kuitumia vizuri lazima itakuwa inazingua zingua tu, kwa sababu hizi vitu, hizi tricks ambazo nitakuelekeza hapa, hizi mara nyingi watu wengi hawazifanyi na hawazifuatilii. Hata kama wanazijua, mara nyingi huwa hawazifanyi. Ndo sababu ambayo inasababisha mtu unakaa na simu mara inaharibika ovyo ovyo tu, simu inaganda, inapata moto. Unajua, sikiliza ndugu yangu, simu kama inapata moto mara nyingi lazima iharibike tu. Unaona, utakuja kushangaa simu inazima tu kwa sababu imeshindwa nguvu. Sasa simu inapata moto, si inaungua ndugu yangu, simu inagoma goma, na ikianza kupata moto maana yake kinachofuata ni kugandaganda, au sio? Ya maana yake inashindwa nguvu. Hebu tuende tuone kwanza sababu gani ambazo zinasababisha simu kugandaganda. Sababu ya kwanza kabisa inayosababisha simu kuganda na kupata moto, sababu ya kwanza ni simu hiyo kuwa na vitu vingi. Yaani simu yako ikiwa na vitu vingi kabisa, yaani ikiwa imejaa application nyingi, ikiwa umejaza video za kutosha au nyimbo za kutosha mpaka uwezo wa simu imeshindwa. Maana yake sasa simu kama ina uwezo mdogo, na namaanisha hata RAM kama ni ndogo, sasa simu lazima itagoma goma, lazima itakuwa inaganda ganda. Na kumbuka RAM ni ya muhimu kwa sababu RAM inasaidia wakati unatumia simu iwe hata na space ya kutosha, yani inamaanisha nafasi ya kutosha, unaweza ukatafuta kitu zaidi ya kimoja na ikawa inafanya kazi vizuri. Sasa simu kama ina RAM ndogo, maana yake lazima itagoma goma kwa sababu umetafuta vitu vingi kwa wakati mmoja na hujafuta zile clear cache, tunaziita cache, na hujazidelete. Unaona? Kwa hiyo suluhisho hapo ni nini? Ili simu isigandaganda kama ina RAM ndogo, hapo inatakiwa uwe unafuta zile clear, uwe unaziclear zile cache. Hapo ni namba moja. Kitu kingine ambacho kinasababisha simu kugandaganda ni history. Yaani unaingia mtandaoni, labda unatumia Google au unatumia inamaanisha Chrome kule, lakini wewe haufuti zile history. History za mwaka 2005 wewe simu uko nayo mpaka mwaka 2010, 2025, lakini hizo history za miaka ya nyuma hujazifuta. Wewe unafikiri simu itaacha kugandaganda au simu itaacha kugomagoma au itaacha kupata moto? Ona sasa. Kwa hiyo inatakiwa uwe unafuta hizo history, na nitakuonyesha jinsi ya kuzifuta hizo history. Unaona? Hapa nakuelekeza, tunatoa hints chache ambazo zitakupa mwanga kidogo ili tuanze somo letu, lakini tumeshaanza hapa, natoa hints chache. Kitu kingine, wewe unakuwa haurestart simu. Unaona? Hii dashboard inayoonekana sasa hivi hapa, hii ndio sehemu ya kurestart simu. Yaani wewe ukishaiwasha simu ndio umeiwasha, kinachofuata ni kuchajisha tu, inabakia 2% au 10 unaongezea chaji, hauzimi hata simu. Unatakiwa una restart simu. Kurestart simu maana yake simu kama inagoma goma, suluhisho ni nini? Ni kurestart. Simu kama ina ganda ganda, yani inatakiwa urestart simu ijiwashe upya. Ikishajiwasha upya itakaa vizuri, lakini kama ikizidi kuwa nzito, kuna maana yake inaweza ikawa nzito hata mtandaoni, unaona, au ikawa nzito kutachi, unaona, maana yake hapo simu ina vitu vingi, inatakiwa ufute baadhi ya vitu ambavyo nitakuelekeza hapa ili simu ikae vizuri, au sio? Basi hebu tuende pamoja ili tuweze kutatua matatizo ya simu kuganda na kupata moto. Kitu cha kwanza kabisa inatakiwa uwe na restart simu yako kama jinsi mimi nilivyoweka hapa. Utakliki ile button ya kuzimia simu, kisha ikishakuja maneno, simu zinatofautiana kwa sababu nimetumia simu tofauti tofauti. Umeona hili neno unaloliona hapo la reboot, hilo neno utaslide upande wa kushoto, inakuonyesha kabisa huo mshale uslide upande wa kushoto. Kwa hiyo utaslide hivi. Ukisha slide hivi, maana yake hiyo simu itajizima yenyewe, kisha itajiwasha yenyewe. Hapo ni kurestart simu. Ile neno la reboot, simu zingine huwa inaandika restart. Unaweza ukarestart hapo, au sio? Ukisha restart simu, kama ilikuwa inagoma goma, umeona simu yangu mbona inagoma goma sana, kwa hiyo utarestart hapo. Hii ni namba moja, kutatua tatizo la simu kugoma goma. Namba mbili, nenda moja kwa moja kwenye application ya settings. Bila shaka unajua application ya settings, settings za simu namaanisha. Ukishaenda kwenye application ya settings, baada ya hapo kuna neno hapa, hilo neno nililofutafuta kidogo hapo, unaona hilo neno nililofuta hapo, angalia hilo neno nililowekea rangi hapo. Hilo neno simu zinatofautiana, lakini tafuta neno kama hili. Ukishaingia kwenye system ya simu, yani kwenye hiyo settings, kisha tafuta neno liloandikwa hivi, liloandikwa system. Ukishagusa neno hilo liloandikwa system, itakuja kama hivi. Simu zinatofautiana nakwambia. Sasa hapa nakuonyesha tu, lakini simu yoyote ina system yake. Sasa wewe tafuta neno liloandikwa system kwenye settings. Hapa inatakiwa tufanye kitu kinaitwa nini? Tu update simu. Simu inagoma goma, inazingua zingua kwa sababu huupdate, ndugu yangu. Inatakiwa uupdate simu. Yaani simu umeinunua mwaka 2010 mpaka 2025 hujawahi hata kuupdate hata mara moja, ndugu yangu. Sasa ndo nini? Simu kwa nini isipate moto? Simu ikiwa inapata moto kwa sababu simu hiyo iko out of vision, yani iko nje ya toleo ambalo limeshaingizwa na hiyo simu. Simu namaanisha simu hizi za Android SA. Simu zile za iPhone 2 ndo huwa hamnaga mambo ya kuupdate ovyo ovyo. Lakini simu za Android kuupdate ni mara kwa mara. Maana yake inatakiwa una update simu. Ukiwa una update simu, hakuna tatizo la kupata moto. Simu yeyote huwa haipati moto. Narudia tena, kupata moto ni matumizi yako tu ya simu. Ujue jinsi ya kutumia simu ndugu yangu, na leo ndo nakuelekeza jinsi ya kutumia simu vizuri ili isiwe inapata moto, kwa sababu simu inapopata moto lazima iharibike, au sio? Ndo tatizo la kugoma goma linaanza kuja, unaona, la kustaki staki simu. Kwa hiyo inatakiwa uupdate simu. Kama unajua jinsi ya kuupdate au hujui, ndo jinsi nakuelekeza hivi. Utaenda kwenye system, kisha baada ya hapo utakliki neno system. Baada ya hapo utakuja sehemu iliyoandikwa system update. Hii sehemu niliyokuelezea hapo ndo sehemu ya system update. Kuna app update na system update. App update ni application, maana yake unaweza uka-update application ambazo zimeenda out of vision, ambazo ziko nje na toleo jipya, unaweza uka-update hapo. Lakini sasa Unaweza ukaupdate hata application, maana application zingine una click application ina goma goma pia, maana hii application iko nje ya vision, inatakiwa uupdate. Hii sehemu ni ya kuupdate app. Pia unaweza ukaupdate application, lakini leo tupo na kuupdate system. Kuupdate system ndio hii ya chini hiyo, hii sehemu ya hapa. Utaklik hiyo sehemu. Ukishabonyeza hiyo sehemu, kuna sehemu itakuja online update alafu na local update. Basi mimi nakushauri utumie online update. Ukisha click hiyo online update, natakiwa uwe na bando hapo kwenye line yako ya simu. Baada ya hapo uta click neno lililoandikwa continue. Baada ya ku continue, system yako ya simu itaanza kuupdate. Ikishaanza kuupdate, wewe usibonyeza hata kidogo, huruhusiwi kubonyeza, na simu inatakiwa iwe na above 50%, yaani inatakiwa iwe na chaji kuanzia 50 na kuendelea. Kama haina chaji kuanzia 50, unaweza ukaiconnect kwenye chaji, yaani unaichomeka kwenye chaji ndio unaanza kuupdate. Basi ukisha click hapo online update, itaanza kudownload hapo new version au toleo jipya. Baada ya hapo simu itapata update mpya ambayo ni mpya tofauti na ile ya zamani. Ukishafanya hivyo, usibonyeza sehemu yoyote, utasubiri simu itajizima yenyewe na itajiwasha yenyewe. Unaona? Ikishajiwasha we subiri. Subiri mpaka ikamilishe update yenyewe. Itakuwa inakuelekeza hapo. Kwanza inakuambia usibonyeze popote hapo mpaka simu ijiwashe yenyewe. Ikishajiwasha yenyewe pia usibonyeze. Huwa inakaa muda mrefu ndugu yangu, usibonyeze bonyeza hapo hiyo simu wakati inafanya update. Unaona? Inaweza ikakaa hata dakika 10 hivi. Unaona? Kwa hiyo usibonyeze popote. Ukiona simu imezima ukafikiri simu yako imeharibika, kumbe hamna. Usibonyeze popote hapo. Hii ndio jinsi ya kuupdate kwa njia ya online. Ukisha update simu itakuwa nyepesi, au sio? Itakuwa nyepesi, utakuwa na click mafaili yanaenda vizuri, utakuwa unafanya vitu vizuri kwenye simu yako, itakuwa nyepesi kabisa, tofauti na mwanzo. Kama ilikuwa inagoma goma, hilo tatizo la kugoma goma linakuwa linaisha. Kama simu ilikuwa inapata moto, hilo tatizo la kupata moto halipo tena, litakuwa limefanyaje? Limekwisha. Unaona? Kwa hiyo suluhisho la simu kugoma goma nini? Inatakiwa uwe una update simu. Narudia tena, inatakiwa uwe unafanyaje? Uwe una update simu yako. Yaani nakuambia kwa sababu hili tatizo pia nimeona kwa watu wengi. Yaani mtu nakuta na simu yake hivi haja update simu tangu alipoinunua. Simu imekaa hata miaka 5, miaka 2, mwaka mzima, simu haijawahi kuupdateiwa hata mara moja ndugu yangu. Kwa nini simu isizingiwe? Kwa nini simu isipate moto? Kwa hiyo sio mnalaumu makampuni ya simu. Kampuni zote za simu nyingi tu ni simu ni nzuri na zinafanya kazi vizuri, na hizo Infinix pia natumia, nimetumia hiyo na nyingine tena, Infinix kabisa, unaona? Japokuwa sina simu ya Infinix tu na nyingine tena, lakini mimi nishatumia Infinix sana na inakuwa haipati moto ndugu yangu, kwa sababu huwa na update, au sio? So hiyo tu, nimetumia simu nyingi tu, kwa hiyo na uzoefu mkubwa. Najua simu kupata moto ni tatizo la mtu mwenyewe jinsi anavyoitumia simu, au sio? Kwa hiyo ukiwa una update simu mara kwa mara, hata ukipita hata mwaka mmoja tena una update sawa, kama unakaa na simu miaka 2 sawa, unaona? Inakuwa haizingui kabisa, na kuambia ndugu yangu. Kwa hiyo jitahidi, unafanyaje? Una update simu. Hapo tulikuwa tuna update simu, au sio? Kwa ajili ya kutatua tatizo la kufanyaje? Tatizo la simu kupata moto na kustakistaki au kugoma goma. Hebu twende tuone ni jinsi gani sasa tunaweza tukafuta. Hapa natakiwa tufute history. Na hili tatizo watu wengi pia huwa wanafanya, unaona? Yaani mtu anakaa na history alizo vitu alivyovitafuta mwaka juzi au miaka 5 iliyopita kwenye simu au miaka 3 iliyopita kwenye simu yake, unaona? Mpaka ya miaka inayofuata huko history. Sasa simu kwa nini sigome gome ndugu yangu? Kwa hiyo natakiwa ufute history za ulizotafutaga miaka ya nyuma. Utaenda kwenye Google Chrome. Google Chrome yangu ni hii hapa.
Hii ndio Google Chrome. Maana yake inamaanisha hii ni browser ile ya Google. Hii browser utaiclick. Utaiclick au utaibonyeza hapo, unaona? Ukishaibonyeza hapa, ikishafungua kama hivi tu, usisubiri mpaka ifungue sana. Unaweza ukawasha data pia, lakini kuna hivyo vinukta vitatu vimekaa nali usimamo, tunasema vertical. Hivyo vinukta vitatu hivyo umeviona, utaviklik hivyo vinukta. Baada ya kuviklik hivyo vinukta, kuna neno limeandikwa history. Bila shaka hilo neno umeshaliona. Basi baada ya kukuta hilo neno, click hilo neno ili tuone history zangu ambazo nimeshatafuta hapo. Haya, ngoja sasa nikuonyeshe ili uone ni madhara makubwa sana. Unaona jinsi inavyoshuka chini. Agosti 5, 2025. Unaona, yani hizi hapa za mwezi wa 8 tarehe 5, history hizi hapa. Ngoja nikuendeleze kuone ili uone ni shida. Unaona history zinazoonekana chini, Mei 23, yaani maana yake mwezi wa 5 tarehe 23 mwezi wa 5 2025 kuna history zinaonekana huko. Sasa je, za kwangu zimeishia hapa tu. Je, kama za kwako umeshachaga miaka ya nyuma, simu itaacha kustaki? Kwa hiyo utaanza kufuta hii, utaanza kwenye hii sehemu yenye VXX huku mbele, utaanza kufuta sasa, utaanza kugusa hivi. Unaweza ukakliki haraka haraka ili vifutike haraka, kwa sababu kama ziko nyingi unaweza ukafuta leo, zingine kesho, kwa sababu kama ziko nyingi huwezi ukafuta siku hiyo, maana watu wana kazi nyingi, sio kazi tu ya kukliki simu. So umeona ilivyo rahisi jinsi ya kufuta eh? Ni kitendo tu cha kugusagusa hapo mbele hivi. Inakuambia you'll find your history here. You can see the page you have visited or delete them from your history. Yaani za kwangu tayari zimeshaisha history za Chrome. Za kwangu zilikuwa chache. Kama za kwako ni nyingi, unaweza ukafuta sasa hivi, ukafuta baadaye. Yaani ukiwa unafanya simu yako jinsi nilivyokuelekeza hivi, simu yako inakuwa haistaki staki. Hata kama ukiweka vitu vingi kwenye simu, ila simu inakuwa inafanya kazi vizuri, inaingia mtandaoni vizuri. Simu kama haina uwezo mkubwa kama hii ya kwangu. Hii ya kwangu ambayo natumia sasa hivi, simu ambayo niko nayo hapa na unaiona hii. Simu haina uwezo mkubwa, ina uwezo mdogo sana hii simu, unaona? Japokuwa siko nayo hii tu, unaona? Lakini hii simu ina uwezo mdogo na inafanya kazi vizuri, unaona? Kwa sababu nikiingia YouTube na view video fresh tu, unaona? Yaani iko fresh kabisa, unaona? Na naweza nika play hata nyimbo vizuri na nikampigia mtu fresh tu, yani nikatafuta mafaili fresh tu, unaona? Ni simu ya muda mrefu, unaona? Lakini inafanya kazi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu simu hii huwa nafuta vitu vingi, huwa na update, unaona? Huwa na update, alafu vile vile huwa nafuta history za Chrome, unaona? Alafu vile vile huwa na restart simu, unaona?
Kwa hiyo ukiwa unafanya kama jinsi nilivyokuelekeza hivi, simu inakuwa haipati moto wala kustakistaki, au sio? Sio kugoma goma simu, sio nini, unaona? Hata simu hiyo na vitu vingi kiasi gani? Hii ya kwangu ina vitu vingi sana, unaona? Na hii simu haina RAM kubwa, ina RAM kidogo tu, lakini inafanya kazi vizuri. Ila sasa nakushauri, inatakiwa ununue simu yenye RAM kubwa. Simu ikiwa na RAM kubwa inafanya kazi vizuri zaidi kuliko yenye RAM ndogo, unaona? Alafu kingine, simu ikiwa na uwezo mkubwa, maana uwezo mkubwa wa simu ndio vitu kama hivyo, unaona? Kwa hiyo inatakiwa ununue simu yenye RAM kubwa kidogo, angalau ndio itakuwa inafanya kazi fresh, au sio? Kingine inatakiwa unafuta vitu kama jinsi nilivyokuelekeza hivi. Kingine cha muhimu zaidi, inatakiwa una update simu, ndugu yangu, hilo ndio la muhimu. Ukifanya hivyo simu haitapata moto wala haitagoma goma wala kustakistaki, au sio? Wengine wanasema kustakistaki. Kwa leo nakutakia siku njema. Kama umeipenda video hii, hebu like video hii na kukumbusha muhimu zaidi sasa, ili usio unapitwa na elimu ambazo nitakuwa natoa kwenye channel hii. Kuna neno limeandikwa subscribe, liko hapo chini ya video hii, bila shaka unaliona, liguse mara moja tu, alafu na kuna kakengele kako hapo, hebu kaguse nacho. Ukifanya hivyo, kwa kila taarifa ambazo nitakuwa naweka kwenye channel hii ya Shayia TV utakuwa unazipata haraka na mapema zaidi. Nakutakia siku njema.